Mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, tumekuja Magomeni Usalama katika tawi la Mpira Pesa Simba Sports Club, ambapo tumekuja kuzungumzia mechi dhidi ya watani wao wa jadi wa Young Africans, wazee wa Jangwani. Tumekuja kuongea na mwenyekiti wa tawi pia pamoja na mashabiki walio watatu waliokuwepo mundani. Hebu tuenzetu ndani tukajua mawili matatu ambao ameshatuandalia wakizungumzia mechi hii kali kabisa tarehe 29 ambayo itaendelea.
Mimi naitwa Ustaz Masudi. Naitwa Ustaz Masudi Hassan, ni mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Group Magomeni Usalama mjini hapo unapoona, na hapa tunaongea tunaangalia magari yanayokwenda Ikulu na yanayokwenda mkoani. Hapa tuko katika ajenda moja tu ya kumfunga Yanga. Umekuja hapo tulikuwa tuna kikao cha faragha kwa maana ya mkakati mmoja tu kumfunga Yanga. Jumapili ni mechi ya kawaida lakini ni mechi ya heshima. Kwa hiyo mkakati wetu ni kuhakikisha tunamfunga Yanga, na tuweze kuzungumza tunamfungaje Yanga, lakini dhamira ni kumfunga Yanga. Ndio haiwezekani, japo kwa sisi tuna yetu na Mungu na ya kwake, lakini dalili zote zinaonekana hakuna draw, ni Yanga kutokufungwa. Kwa sababu ukizingatia umemleta yule mtunzi wa Koffi Olomide kuwa kocha wao, kwa kwetu sisi uwepesi umeongezeka. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wenzangu, tuzidi kufanya ile maombi yetu, tuzidi kuendeleza mshikamano wetu, tuhakikishe wachezaji wetu wanakuwa wepesi kama walivyokuwa na Almasri kule kwao na sengine ziada ya pale, ili tuvunje rekodi yetu ya goli 6 tuwafunge 7.
Kuna kaka mwingine yupo kwenye tawi hili hili na hebu tumsikilize anaongelea vipi mechi ya tarehe 29 dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans. Kaka karibu, unaitwa nani na utatuelezea kidogo?
Asante, mimi naitwa Haruna Saidi almaarufu Shamshama. Niko hapa kwenye tawi langu la Mpira Pesa Group Magomeni Usalama. Nasema tarehe 29 Yanga anafungwa. Najiamini timu yangu bora. Timu yangu bora, benchi langu bora. Pamoja si wenyewe wanachama tuko vizuri. Hakuna cha kutuzuia.
Nimekutana hapa na Sports Lady wa Simba Sports Club. Mama, karibu, tuambie unaitwa nani na unaizungumziaje mechi ya tarehe 29 dhidi ya watani wenu wa jadi?
Naitwa Laila Bendera. Nazungumza kwamba Simba ni timu kubwa na sio timu ya kuzungumza ovyo, ni timu kubwa sana. Kwa hiyo Yanga hawezi wakatutishia sisi kuwa tarehe 29 wanaweza kutufunga. Ni kitu ambacho ni ndoto kwa sasa.
Maneno ni mengi sana. Unatuthibitishiaje? Hebu tuambie upi mkakati wenu kama Simba? Kumbuka mmewapita pointi 10 na wenyewe wanatafuta gepo la kuweza kupungua hapo hadi zibakie 7, mwisho wa siku kuhakikisha kwamba wanawazuieni nyinyi tonge ambalo linaelekea mdomoni.
Ni vigumu kutunyang'anya tonge, ni vigumu kwa sababu hawana uwezo wa kuzipita pointi 10 hizo, hawana kwa sasa, kwa sababu Yanga kwa sasa hawana timu ya kutufunga sisi, na sio kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu ni yani kazi sana, tumejiandaa vya kutosha.
Kocha mpya amekuja, siku mbili hizi unazizungumziaje na zenyewe? Kwa sababu maandalizi yao yanaonekana yatakuwa babu kubwa kuhakikisha kwamba mnyama anachinjwa.
Atakuwa amekuja kuwafundisha wasichana wa Yanga kucheza mama na Bela, lakini kwa mpira hajui. Kama angekuwa mzuri wangemleta kabla.
Sasa huoni kama yenyewe pia ni tekniki yao kubwa sana, siku mbili waje wachanganyeni kabisa watoe nje ya mchezo?
Sisi hawezi wakatuchanganya kwa sababu tumejipanga. Watawachanganya wenzao wanaotaka kucheza nao viduku, sio sisi.
Mi naitwa Mgeni Ramadhani Mgeni, ni mwanachama wa klabu ya Simba na pia ni mwanachama wa tawi la Mpira Pesa Group Magomeni Usalama. Mimi niseme kitu kimoja tu. Kwanza kabisa ni kuwasihi wachezaji wetu wa klabu ya Simba wawe watulivu, waweze kujituma na waweze kutimiza majukumu yao ipasavyo na waweze kutuletea furaha sisi wa Tanzania, hususan tunaoisupport klabu yetu ya Simba Sports Club na timu ya Simba kwa ujumla. Mimi nawasihi kwenye hilo, lakini pili kwamba nawaomba wanachama wenzangu na wapenzi kwa ujumla wa Simba Sports Club tujitokeze kwa wingi ili tuweze kuisupport timu yetu na wachezaji pindi watakapoona hali ile, sisi tutakapojaa uwanjani, basi mimi naamini watatambua majukumu yao na watakuwa wanafahamu kabisa ipasavyo kwamba sisi wanachama tunahitaji kitu gani. Kwanza watambue hilo, sisi tunahitaji ubingwa, na ili ubingwa upatikane lazima Yanga afungwe.
Mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, naamini umeenjoy kabisa kuweza kusikia wazungumzaji wa tawi hili la Mpira Pesa Magomeni Usalama hapa tumekuja kudiscuss nao mawili matatu kuelekea tarehe 29 dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans. Umeweza kusikia maneno ya kujitamba dhidi yao. Usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, lakini Instagram tunatumia Shutikali_TZ. Mimi naitwa Rashid Ibrahim Kapande, lakini usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Shutikali TV.